Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunaendelea katika darsa letu katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo uliooza au uliovunda katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Thumma ja'alnahu nutfatan, kisha huyo mwanadamu tukamjalia upatikanaji wake ukawa ni process kuanzia katika notofa, kwa maana mbegu za kiume. Na hizo mbegu za kiume zinawekwa mahala gani? Fi qararin makini, katika kizazi kinachotaka utulivu wa hali ya juu. Jamani, hivi sasa kuna wanaandaliwa wanadamu bandia au watu bandia. Watu bandia ni watu gani? Katika baadhi ya nchi zilizoendelea tayari ishatimia kujengwa maabara maalum. Hiyo maabara ni mwanamume anatoa nutfa zake, mbegu za kiume zinakwenda kupandikizwa katika maabara hiyo, na zile mbegu zinapita katika hatua. Baada ya miezi 9 anapatikana mtoto aliyetoka katika maabara, haingii tumboni we mzee. Sasa hii ni hatari. Hawa ni watu bandia hawa.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ile qarari makini wao hawaipati. Wao wanazaliwa kwa kutumia mitambo maalum, na hiyo ni hatari sana. Kwa sasa dunia inaelekea kugumu mno. Kwa hiyo wanadamu, kwa maana ya watu, mimi na wewe tutabakia wachache, wengi watakuwa wa Kichina, yani mtu lakini wa Kichina. Wallahi ni hatari sana. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa jitazame, wewe ni mtu original au ni mtu wa Kichina? Nategemea, hii ni hatari sana. Sasa ndio Allah anasema tukamjalia huyu mwanadamu kuwa nutfatan fi qararin makin, katika kizazi kinachohitaji umakini wa hali ya juu. Tunakwenda sawa? Thumma khalaqna an-nutfata alaqata, kisha Allah anasema tukaumba kutokana na zile nutfa alaqata, sawa, kwa maana pande la damu katika hali za namna hiyo. Yani nutfa inapokutana na lile albuwaidatu nadija almunfasilatu an mabidiha min aluntha, ikaungana kwa pamoja, hapa panaanza kutengeneza pande la damu katika hali za namna hiyo, na pajiendei endei, bali ni kwa kutokana na namna ya makadiri anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mambo yanakwenda kwa utaratibu wa hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Fakhalaqna alaqata mudghatan, kisha Allah anasema katika hatua zinazopita, kisha tukaumba lile pande la damu likawa mudghatan, kwa maana kijinyamanyama. Tunakwenda sawa? Kisha baada ya hapo fakhalaqna almudghata idhaman, kisha baada ya hapo lile pande la nyama Mwenyezi Mungu anasema tukaliumbia hilo pande la nyama nini? Mifupa. Sawa? Sasa kisha baada ya kuliumbia mifupa tulifanya nini? Msikilize Allah anasema fakasauna alidhama lahman, kisha ile mifupa Mwenyezi Mungu anasema akaivisha katika nyama au nyama hiyo mifupa katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Aya, thumma ansha'nahu khalqan akhara, kisha baada ya hapo tukamwanzishia huyu mwanadamu umbo jingine, manake akawa ndo pale na kichwa kikubwa sana. Yoyote katika sisi alipokuwa katika tumbo la mamake, basi kichwa ndo kilikuwa kikubwa zaidi kuliko mwili. Tunakwenda sawa? Katika hali za namna hiyo, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mbora zaidi katika wanaoumba au katika waumbaji, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye muumbaji. Tukisema alkhaliqina, kuna wanaodai kuumba, lakini yeye ndiyo muumbaji halisi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Sasa katika aya hii tulishasoma darsa zilizopita, leo tunatazama marhalatul idham, kwa maana hatua ya mifupa. Tunaona sawa? Yani mwanadamu si tayari yupo tumboni mwa mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia anapita katika zile marahil, hatua, si ndio hivyo, ambayo ni tauran zile atwaran, waqad khalaqakum atwaran. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni kwa hatua mbalimbali mpaka mnafikia kuwa wanadamu katika hali za namna hiyo. Sasa leo tunatazama marhalatul idhami, ile hatua ya mifupa. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Na haya masomo au mambo haya hawatoyajua ila wale dhaul abisar, ni wale wenye kuona, wenye uoni wa hali ya juu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ukiitazama hii aya imejaa maalumati mengi sana ambayo yanahitaji watu watulize akili, watulize na miili ili kuyavuna yale maalumati yaliyo ndani ya aya biidhnillah subhana. Yani hii aya peke yake una uwezo wa kutoa vitabu na vitabu, una uwezo wa kutoa makabrasha na makabrasha, Una uwezo wa kuisoma hii aya miaka zaidi ya 10 na bado haujamaliza. Sasa sisi huwa tunasoma tu vile vya juu juu, bas khalas, habari imekwisha, wakati tunatakiwa kwenda diqa, kwa maana ndani, ili kuweza kuyajua yaliyokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Sasa alidham, mifupa ni nini? Tunasema athbatat ilmu alajinna akhiran anna marakiza takwini alidhami tadhharu fi tabaqati almutawassitati min alkhalayati almudgha almukhallaqa fi marhalatin sabiqa. Tunaona sawa? Wanasema wataalamu na wajuzi katika masala ya ilmu hizi wanasema alidhamu, mifupa, athbatat ilmu alajinna, imethibitisha ilmu ya reproduction. Imethibitisha nini? Tena kuthibitisha kwake akhiran, katika zama zetu za mwishoni mwishoni, kuanzia karne ya 18, karne ya 19 na karne ya 20, na hii tulokuwa nayo karne ya 21, yani mwishoni kabisa huku ndio imekuja kufanyaje? Kuthibitisha yale ambayo yaliyosemwa ndani ya Qur'ani. Karne 18 ndiyo inakuja kuthibitisha yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani. Imethibitisha nini? Inathibitisha anna marakiza takwini alidham, ya kwamba zile sehemu alizozijalia Allah subhanahu wa ta'ala zikitengeneza mifupa, inaitwa haikalul adhami, sawa, kwa maana umbo la mifupa. Tulisoma ili somo linaitwa Ajisamuna. Ndani ya Ajisamuna kuna darsa linaloitwa haikalul adhami, kwa maana heikali, umbo lile au skeleton katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Haya, wanasema ya kwamba anna marakiza takawuni alidham, ya kwamba zile hatua za utengenezaji wa mifupa inayotengeneza umbo kwa huyu mwanadamu, tadhaharu fi tabaqati almutawassita, ayo huanza kudhihiri katika tabaka la mutawassita, tabaka la kati. Tunaelewana vizuri? Ilo tabaka la kati nini? Min khalaya almudgha, kutoka katika vitu vinavyoitwa mudgha, kile kijinyamanyama. Hapo ndipo huanza kuvishwa sasa nini? Mifupa katika nyama, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Huyo ni Mwenyezi Mungu. Haya anaeleza karne ya 7 kumweleza Bwana Mtume Muhammadin. Karne ya 18 katika tafiti zilizofanywa ndio zinakuja kuthibitisha. Unaelewa maana ya kuthibitisha? Maana yake ni jambo ambalo lipo, inakuja kuthibitisha yale ambayo yaliyosemwa ndani ya Qur'an, ishara ya kwamba Qur'ani imeutangulia wakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukibaki katika wakati wako ule ule, wewe unakuwa ni jahil murakkabun, yani unakuwa ni mtu ambaye una ujinga fulani, yani plus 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 katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lazima uende sambamba na namna inavyokwenda nini Qur'ani. Qur'ani haibaki nyuma ya wakati, bali ipo mbele ya wakati. Tunakwenda sawa? Haya tena, almukhallaqa, hichi kijinyamanyama ni kile kijinyamanyama ambacho kinachofanyaje? Kinachopewa maumbile na kinachoumbwa. Tumeelewa tu katika darsa iliyopita, kila mmoja katika sisi ana pacha yake. Kuna almukhallaqa wa ghairu almukhallaqa, kwa maana kuna ile pacha kijinyamanyama kinachoumbwa na kipo kingine hakipewi maumbile wala hakipewi roho. Hicho kinakuwa kwa ajili ya kumprotect ndugu yake ambaye anatakiwa kuja duniani katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Almashima hiyo mzee, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Na hii inakuwa fi marhalatin sabiqa, kwa maana katika hatua hii iliyopita mudgha, alafu tunakuja idhaman, fakasauna alidhama lahman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hali namna hiyo, litamizi alkhalaya aladhaliya, kwa ajili ya kutengeneza umbo, yani kulibainisha ile khalaya, kwa maana kile kiini ambacho kilicho katika tumbo la mwanamama, ili kianze kutengeneza Maumbile, kwa sababu ya haikalul adhami au al-adhami, kwa maana kwa ajili ya haikal au skeleton au mfumo wa mifupa namna ilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Allah anasema fakhalaqna almudghata idhaman, na tukaumba kutokana na hili pande la nyama. Allah anasema tukaweka mifupa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio utaona mifupa. Hapana shaka kila mmoja miongoni mwetu mwili wake una mifupa zaidi ya 200 na kidogo. Sawa? Zaidi ya 200 na kidogo. Ukisoma tulipokuwa pale darasani Ghazal Muslim School tulisoma hiyo. Kwa maana idadi ya mifupa inayopatikana katika mwili wa mwanadamu ni zaidi ya 200 na kidogo, mpaka sasa tafiti ziko hivyo. Sawa? Na katika hii mifupa kila mmoja umewekwa kiufundi wa hali ya juu na muwekaji wa hiyo mifupa ambaye si mwingine bali ni Allah subhanahu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo ukimwona mtu yeye anatafsiri Qur'an, fa khalaqna almudghata idhaman, tukaumba kile pande la nyama tukaliwekea mifupa, fakasauna alidhama lahma, kisha tukaivisha mifupa nyama, thumma anshanahu khalqan akhara, kisha tukaanzisha umbo lingine, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wa ulimwengu. Basi kamaliza hapo, ndio maarifa, ndio ilmu. Huyo mrehemuni kwa sababu kaisha jifia. Fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, mpigeni takbira 4, kafa kifo cha kawaida katika hali ya namna. Nanielewa wewe mzee? Sasa kuna watu yeye akitafsiri hivyo, mwanachuoni yeye umuulize sasa, je, hii mudgha ni nini? Shughuli inaanzia hapo. Kwa hiyo lazima tuwe makini, msikubali kusoma vya ovyo ovyo. Ni vizuri kusoma kufahamu majambo yaende katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika kuna vitu vinavyoitwa sema al-ijhad al-mubkir. Ijhadul mubkir ni nini? Ni laulabun. Laulabu ni pale katika kizazi kunakuwa na asili ya mafuta, mafuta ambayo yamnau alaqata min alinmai fi rahmi, ambayo yanayoziwia kwa ule ujauzito kuning'inia vema katika kuta za kizazi. Tunaona sawa? Innahu tariqatun tibiyat limani alalaqa, lakini zipo njia za kidaktari ambazo zinaweza zikafanywa kwa ajili ya kuzuia alalaqa. Kuna baadhi ya kina dada wanatumia vidonge, kuna baadhi ya kina dada wanatumia sindano, kuna baadhi ya kina dada wanatumia nini, vijiti na mfano wa hayo. Yani vile vinakwenda kutengeneza vitu vinavyoitwa al-ijhad. Al-ijhad inasababisha katika kizazi kuna kuwa na asili ya mafuta ambayo yanapelekea kile kizazi, yani ule ujauzito unashindwa kufanya kitu kinachoitwa al-alaqa, kuning'inia pale katika judranul arrahmi, katika kuta za kizazi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Au albuwaidatu almulaqaha, manake yai lilorutubishwa minal inma'i fi jidari rahmi, linashindwa kuning'inia kwele katika sehemu ya kuta za kizazi katika hali za namna hiyo, ndio inaitwa alijhad. Kwa hiyo wale kina dada ambao wanaotumia vidonge, wanaotumia vijiti, wanaotumia sindano, hawa wana hatari, kwa sababu wanajitengenezea hatari wao wenyewe, na ni jambo si zuri kiafya. Na Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila atahluka, anasema msijiangamize wenyewe kwa mikono yenu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni hatari sana. Kina mama wengi ambao wanachoma sindano mwisho wao si mzuri, wanaotumia vidonge mwisho wao si mzuri, na hata hivyo vijiti mwisho wao si mzuri, unakuwa na shida tu katika, na vitanzi pia pia hiyo ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika tutakwenda kutazama almarhalatu aljaniniya almukhtalifa. Kwa maana sasa baada ya kuzijua hii idham, kwa maana hatua hii ya mifupa, tutakwenda kutazama hatua za ujauzito katika marhala au katika hatua tofauti tofauti. Darsa linalokuja tutakwenda kutazama ujauzito siku ya kwanza unakuwaje? Sawa? Wiki ya kwanza unakuwaje? Wiki ya pili unakuwaje? Wiki ya tatu mpaka anafikia kuzaliwa mtoto biidhnillah. Qur'ani ishatufundisha karne ya 7. Watafiti na wataalamu katika masala ya kiilmu wao wanakuja kubaini karne ya 18, 19, 20 na 21. Unauona ubora wa Qur'an?
Naam.
Unauona ubora wa Qur'ani? Qur'ani imetangulia ilmu zote unazozijua wewe, zote zote unazozijua wewe Qur'ani imezitangulia. Ni wewe tu ifikie mahala huwe hujui Qur'ani imeeleza wapi hizo ilmu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
Naam.
Anasema dauna alana, tuache hivi sasa, linatataraka ila almarahili aljaniniya, ili kadhalika tuweze kuogelea au kupasua anga ila almarahili aljaniniya, kwa kutazama zile hatua za ujauzito. Sawa, liamaliyati takhalluqi linsani, katika utendaji wa uumbwaji au kuumbwa kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wanastaidu hadhihi almarahil, lakini kadhalika na tuandae hatua hizi bitatabu'i, kwa kufuatana, tujue sawa, mundhu yaumi alawali ma ba'da talqihi, tena tutakwenda kutazama kuanzia siku ya kwanza baada ya kurutubishwa yai la mwanamama katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo darasa letu litakalokuja tutakwenda kutazama nini? Tutakwenda kutazama zile hatua za ujauzito kuanzia ujauzito wa siku moja mpaka ujauzito unaokwenda kuzaliwa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya ni masomo yetu, ni Qur'ani ndo ambayo imeeleza kwa ufasaha wa hali ya namna hii. Kwa hiyo inatakiwa pia hata wewe unaposoma Qur'an usikubali kusoma Qur'ani kwa maana ya tafsiri ya juu juu tu. Soma Qur'an, pewa tafsiri, fahamu kupitia katika tafsiri ambayo uliopewa ndiyo ambayo inayokufungulia sasa milango ya wewe kuingia katika maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana hapo?
Naam.
Usikubali kabisa kusomeshwa qul huwallahu ahad, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio mkusudiwa, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala fanani na chochote. Tayari shekhe wewe na unasema qala ibn fulani, qala ibn fulani, qala ibn, ndio maarifa yenyewe. Huo ni wazimu wa maarifa. Ibn fulani anaposema anakuwa anakuwekea wewe njia sahihi ya wewe kufanyaje kuzama katika maalumatin. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Lazima useme hakuzaa, lazima tuje tuangalie anayezaliwa anakuwaje, anarithi nini? Anayezaliwa anarithi sehemu fulani kwa baba, kwa sababu lazima kuwe na nutfa, lakini anarithi pia kwa mama, lazima kuwe na albuwaidhatul mulaqaha. Sasa kwa kuwa ana mirathi huyu, maana yake kwa kuwa kazaliwa, Mungu angekuwa na tabia ya kuzaliwa, maana yake ingebidi awe na baba, ingebidi awe na mama. Sasa huyo Mungu gani wa staili hiyo? Mungu ana baba, akikuzingua si unaenda tu kwa babake, bana wewe ndo babake Mungu, bana Mungu ananizingua huko. Si kuna Mungu wa hivyo kweli? Ndio maana lam yalid. Sasa lazima ujue walam yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, afanana na chochote. Kwa nini kufanana kunatokana na nini? Hapa naomba twende vizuri. Yaani lazima ukitaka kusoma uelewe kufanana, ili kukuwe na kitu kinachoitwa mfanano kunatokana na vitu gani? Kunatokana na DNA na RNA. Sasa unapokuwa una DNA maanake una mirathi, ukafanana maanake wewe ni pati ya hicho ulichofanana nacho. Sasa Mungu hatakiwi kuwa na sifa hiyo. Haya, tunakwenda sasa kutazama kwa nini kufanana kunatokana na nini. Unapata kujua kunatokana na 1, 2, 3, 4, 5. Ndio maana Mwenyezi Mungu lam yakun lahu kufuwan ahad. Sawa, hafanani na chochote. Tena neno limetumika kufuwan. Neno kufuwan na shibhun, walam yakun lahu shibhun, hana mfano. Tofauti yake ni neno kufuwan na shibhun. Lazima kuwe makini sana katika maalumat, ndio unaweza kujua kwa ufasaha. Tunaelewana vizuri eh? Sio hivi hivi tu. Lakini kadhalika ukisema Mwenyezi Mungu achoki, lazima ujue na maalumati ya kwamba ili mtu achoke au kiumbe aweze kuchoka kunakosekana nini au kunapungua nini. Kukishajulikana kwa maana kuchoka ni kupungukiwa na kitu fulani au kuongezeka kwa kitu fulani, unabaini ndio maana Mungu achoki kwa sababu hana Hivyo taratibu hizo. Sasa wewe ukabaki Mungu achoki, Mungu achoki, achoki kwa sababu gani? Hivyo hivyo tu, ndio hivyo hivyo tu. Wewe unakuwa ni usinibaini, na kwa kuwa unakuwa ni usinibaini, sisi tuna kuangalia tu, piga makelele humo, lakini watu wanabakia kukutazama. Kwa hiyo ilmu, shekhe, wewe unanielewa sasa ilmu ilivyo. Ilmu sio kutafsiri tafsiri tu, kul wallahu ahadu, kul a'udhu birabbin nas, sema najilinda na Mola wa watu, Mola maliki nasi, mfalme wa watu. Hawa watu wakoje? Unaanza kwanza kumchambua. Unajua katika masala ya fasihi, we mzee, ukianza kuangalia fasihi inabidi kwanza uanze na neno kwanza kabla ya yale maalumati yaliyobebwa katika lile neno. Ukishalipata lile neno namna jinsi lilivyo, ndio unaweza kujua limeviza nini katika hali za namna hiyo. Ukiwa na elimu hiyo ndio unaweza kuelewa mambo, lakini ukiwa na tafsiri tafsiri tu utaleta shida na utaona unajua sana, kumbe maskini yeye unatakiwa urehemewe tu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.